Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Tarehe 29 ya mwezi Mei mwaka 2021 ni moja ya tarehe ambayo itakumbukwa kwa mabaya, ambapo tarehe hii tunaona kwa upande mwingine iliweza kuwa tarehe mbaya sana kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Ifahamike Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba akiwa ni raia wa Zambia. Lakini tarehe 29 Chama aliweza kumpoteza mke wake kipenzi Mercy Chama ambaye alifariki akiwa anauguzwa katika nchi ya Zambia. Na kwa upande mwingine tukashuhudia baada ya hapo Chama alilazimika kusafiri kwenda kumuuguza mke wake, lakini Mungu aliweza kumpenda zaidi mama Messi, ambapo Messi aliweza kufariki akiwa tayari amezaa watoto watatu na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chota Chama, ambapo katika hao watoto watatu wawili ni wa kike na mtoto mmoja ni wa kiume. Kwa upande mwingine hili limekuwa ni pigo kubwa sana kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu kumpoteza mwenzi wako ni jambo la kuumiza sana. Hebu dondosha comment hapo kumfariji Chama kwa kuondokewa na mke wake. Sasa baada ya shughuli za mazishi kufanyika, ambapo tuliweza kushuhudia tarehe 1 ndipo Messi alipoweza kupumzishwa katika nyumba ya milele kule katika nchi ya Zambia. Na kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kumshuhudia Clatous Chota Chama ameweza kufunguka maneno mazito baada ya kifo cha mke wake, ambapo Simba tunaona waliweza kumtuma mwakilishi aweze kuiwakilisha Simba Sports Club katika mazishi ya mke wa Chama, ambapo kupitia klabu ya soka ya Simba wameweza kutoa taarifa kwa kile ambacho kimeweza kuendelea katika msiba wa Chama akimzika mke wake. Bila kusahau wameweza kutoa taarifa kuhusiana na alichokisema Clatous Chota Chama baada ya kumzika mke wake, ambapo ifahamike klabu ya soka Simba imeweza kutoa taarifa inayosema hivi: klabu ya Simba ilituma mwakilishi kwenye msiba wa mke wa mchezaji wetu Clatous Chota Chama ambaye ni msaidizi wa afisa habari wa klabu Ali Sharti. Msiba huo ulifanyika Kitwe nchini Zambia. Pamoja na mambo mengine, klabu ilipeleka rambirambi za awali kwa kiungo wetu huyo fundi. Kwa upande wake Chama ameishukuru klabu. Haya ni maneno ambayo Chama ameweza kuyasema baada ya kupokea rambirambi na baada ya kupokea pole nyingi kutoka kwa mashabiki. Chama amesema hivi, ameweza kuwashukuru klabu hususan mtendaji mkuu, ambapo mtendaji mkuu ni Barbara Gonzalez, bila kusahau management ya Simba, bodi ya wakurugenzi, wanachama na mashabiki wote wa Simba kwa salamu zao za pole na kuomba wazidi kumwombea yeye na familia yake ili wapate nguvu zaidi. Upande wetu tunawashukuru wote kwa salamu za pole kwa mchezaji wetu huyo mwandamizi na tunamwambia asante sana. Haya ni maneno mazito kutoka kwa klabu ya soka ya Simba. Wameweza kupokea salamu za rambirambi ambazo Chama aliweza kuzipokea. Kwa upande wake ameweza kushukuru sana kwa Simba kuonyesha ukarimu juu yake. Sasa kama ni mshabiki ambaye uliweza kumpa pole Clatous Chama, basi dondosha maoni yako kwa chini hapo, umezipokea vipi salamu za Chama ambazo ameweza kukushukuru kuhusiana na pole ambayo uliweza kumpatia baada ya kufiwa na mke wake. Lakini kwa upande mwingine Chama kwa sasa ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri na tunaona ilipelekea kuitwa katika timu ya taifa ya Zambia, lakini kwa upande mwingine aliweza kuondolewa katika kikosi hiko baada ya kupata msiba huu. Ni msiba mkubwa sana ambao umeweza kumuumiza Clatous Chota Chama. Kwa upande mwingine kwa sasa atapumzika Zambia akijaribu kurejea katika hali yake ya kawaida, kisha atarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Dondosha maoni yako, una nini cha kumwambia Chama baada ya kusema maneno mazito haya ya kutia moyo kwa Chama kwamba anaomba mumwombee kwa sababu yeye na familia yake wanapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu kumpoteza mwanamke ambaye alikuwa akiwalea watoto wake watatu si jambo la masiara kabisa, inaumiza sana. Mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media, embu mpe neno moja la kumfariji Clatous Chota Chama. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.